Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration bwana. Nipo Chanika Zingiziwa, na kichonileta huku nimekuja kufanya vipimo vya kuweza kuandaa mchoro ambao utakaokuwa na floor plan, utakaokuwa na body structure, yani kwa kifupi ni full file ambayo tuna project mpya hapa ambayo tutayotesha nyumba kwa hapa. Na hivi haya ni maeneo ambayo yanakatwa, lakini mimi kilichonileta sio hicho. Kwa hiyo sije ukaniuliza viwanja vinauzwa bei gani, japokuwa nimependa plani yao. Umeona bwana, kuna barabara pana za kutosha. Hii ni sehemu ya barabara, huku kote kuna maviwanja ya watu, lakini mimi nadili na kiwanja hiki hapa ambacho Jumatatu inshallah tunakuja kuanzisha mjengo wetu hapa, mjengo fulani wa kisasa. Kama kuna picha niliposti status juzi ya nyumba fulani hivi na kama kibalkoni kwa juu, basi ile nyumba ndio inakuja kukaa hapa. Umeona bwana? Kwa hiyo nimechukua vipimo kwa ajili ya kuja kutoa bajeti, mipango mbalimbali, kwa sababu huyu mwenyewe bosi wangu hayupo Bongo, mwenyewe yuko Marekani. Kwa hiyo hapa kuna msimamizi wake ama mtu wake wa karibu ambaye tuko naye, na yeye atatupa mwongozo na sisi tutampa mwongozo wa kiufundi na mipango yote itaenda vizuri. Kwa hiyo hii ni video ya before ikiwa sijaanza kufanya chochote kama mnavyonifahamu. Ina maana hapa ni mchaka mchaka, tukiingiza material mtaanza kuona ili eneo ambalo naliona liko wazi litaanza sasa hivi kubadilika na kuwa na nyumba ya kisasa na nyumba yenye ubora kama ambavyo mnavyojua shughuli zangu za Mr. House Building Solution, sina kazi mbovu. Lakini na wewe pia kama utakuwa umependa ama unatamani kufanya kazi na Mr. House, unaweza ukanipigia namba zangu hizo hapo. Lakini pia kwa wadau ambao hamjapata maeneo, unaweza ukaja Chanika. Chanika kuna maeneo mazuri sana. Mimi sijui hapa kiwanja alinunua bei gani, sijajua kiwanja alipata vipi, lakini kunavyoonekana ni kwamba ni pako open, bado maeneo yapo na yanaendelea kukatwa, na ni maeneo fulani ambayo kwa watu ambao wanatamani kujenga nyumba ambazo hazina changamoto, ujenzi rahisi, ningewashauri sana kwa maeneo ya hivi, kwa sababu eneo la huku Chanika uzuri wake ni tambalale, alafu mchanga upo wa kutosha. Kwa hiyo kama bado haujajipata vizuri, ukanda wa Kimara sio level yako naweza kusema, kwa sababu Kimara watu wengi wanaojenga Kimara ni watu ambao wanajenga kwenye vichuguu, kwenye miinuko, lakini huku ni tambalale. Kwa hiyo ujenzi wake na yenyewe unakuwa very simple. Kwa hiyo kama unajitafuta, ni heri kutafuta maeneo ambayo yako tambalale kama Chanika. Umeona bwana? Huku njia ya kusini kusini huku kule kote maeneo yanakuwa yanafanania na hivi. Kwa hiyo mpaka hapo mimi nadhani umenielewa. Naitwa Mr. House Decoration. Nikuombe mdau wangu mwisho wa video hii, don't forget to subscribe.